Okay. Asanteni sana Wakenya. Kwa majina naitwa Nuru Maloba Okanga, kijana wa Kakamega County, Matungu Constituency, Kholera Ward. Kwanza nataka nikaribishe vinara wote tarehe 27, tarehe 24 nyumbani, kwa sababu nitakuwa huko na sherehe na ninaalika kila mmoja, kwa sababu mimi ni mtu wa watu wengi. Nataka kuongelea mambo ya kesho kwa sababu naona wabunge wale wa Kenya Kwanza na Waazimio wamejipanga kumenyana kwa parliament kesho. Na mimi nataka niambie wananchi, kwa sababu sisi hapa chini tunaumia, na tunapoumia hatuwezi kubali wabunge wachache kwenda kupitisha mswada ili itatuumiza, ili itafanya ati hata ukienda kwa choo kukojoa, Ruto anakutoza ushuru hiyo makojo. Sisi tumekataa hiyo mswada. Mbunge yoyote akijaribu kupitisha, mimi nitamaki Peter Oscar Nabulindo, ndio malaya wa siasa katika Matungu. Tamaki yeye head to head. Nabulindo ukipitisha hiyo mswada usionekane Matungu, kwa sababu wewe ni broker wa siasa katika Matungu constituency, wewe ni mlafi. Na mimi nataka, niliona Oscar Sudi akitusi Babu Owino. Oscar Sudi anajua tu neno hao Wajaluo ni stupid sana. Hiyo ndiyo anajua tu kwa kizungu peke yake. Kutoka hapo ajui. Anajua tu stupid peke yake. Kutoka hapo ukimwambia explain maana ya stupid, ama umwambie andika hizo letter kwa Kiswahili maana ya stupid, ajui. Yeye anatamuka tu kwa sababu watu wengine wanatamkanga stupid. Anatamuka tu stupid. Na yeye ndiye atakuwa wa kwanza kuangusha hiyo finance bill. Nataka niseme kwa sababu kesho hiyo mswada Ruto alisema watu wapende wasipende itapita. Na wewe upende usipende maandamano itakuwa. Tukubaliana hapo. Na Kindiki alisema iko kwa katiba. Na sisi tunakuja tumejiandaa maandamano. Na baba, before maandamano ikuje, wacha kwanza Wakalenjin, Wakikuyu wale wangali na akili ya utoto, njai wakule kwanza. Ndio maandamano ikikuja au Wakikuyu watoke. Wakalenjin wale bado wanaona Ruto ni ndio sasa kutoka juu. Huyu Pastor Ruto, hata sijui Yesu kwa nini amejiita Yesu wa Tongareni. Mimi Yesu wacha niite Ruto Yesu wa Sugoi. Ruto Yesu wa Sugoi. Kwa sababu mlisema si maombi, si uchawi, ni maombi. Na kitawaramba. Nataka niambie Rigathi Gachagua, nimeona ukisema ati Wajackoyah, George Wachiuri Wajackoyah asikanyage Mount Kenya. Na mimi kama Nuru Maloba Okanga nakuja on Wednesday, nakuja Mathira kufungua bunge la mwananchi, na hakuna kitu utanifanya. Mimi niko sure hakuna kitu utanifanya. Wachana na Wajackoyah. Sasa Nuru Okanga nakuja Mathira kuweka bunge la mwananchi. Na mimi nataka niambie Wakikuyu, ndio saa hii mnajua mlichagua Mnandi kwa Mnandi, kwa sababu Rigathi Gachagua akikuja huko anasema mambo ya pombe, muachane na pombe. Na nyinyi ndio mnauza pombe katika hii Kenya. Mafakitori mingi katika Kenya ni ya Wakikuyu, na Ruto anatumia Gachagua kumaliza Wakikuyu. Na mimi nataka niambie Wakikuyu, wadozi wale Wakikuyu wale wametegemea makali, wale wanaunda mratina, nataka niwaambie Rigathi Gachagua akionekana huko, kwa sababu amesema kwa kamera, kwa media, ati sijui kuna chifu ako na sehemu za siri sijui zilikatwa ama zitakatwa. Mimi nataka niambie Rigathi Gachagua, before ukate sehemu za nyeti za chifu zako ndio zitaangushwa for free, kwa sababu imeonekana huna adabu. Au polisi unasema wafukuze pombe, au machifu unakalisha chini unawasomea kama watoto. Hiyo pombe ndio wanasanya hamsini hamsini, ndio wanapata kununua kiatu, wananunua pandi. Makarao wengine hata hawana pandi, wanatembea uchi, ni kuvaa tu longi ya serikali watoke waende. Tunaonanga kwa hii barabara vitu zao zote ziko nje. Kwa hivyo tunasema hivi, Gachagua, heshimu watu wa Central. Sasa zile mlikampeni mlisema ya kwamba polisi akiona mwananchi amelewa amweke kwa gari ampeleke kwake.
Saa hii mumeanza kusema ati pombe, sijui madawa za kulevya, sijui bangi, unamaliza Central. Mimi nataka niambie Rigathi Gachagua, ulizaliwa kama pombe inauzwa. Hiyo ndio rules number 1. Wakati wa Moi watu walikuwa wanakunywa pombe na wanaenjoy. Kwa hivyo mimi naambia Rigathi Gachagua, patiana heshima kwa viongozi. Ukiguza George Wajackoyah, umeguza Nuru Okanga. Ukiguza Eugene Wamalwa, umeguza Nuru Okanga. Ukiguza Wycliffe Ambetsa Oparanya, umeguza Nuru Okanga. Na sisi hatutakubali mtu mmoja kuja kutuwekea limit ati kiongozi fulani afai kukanyaga mahali fulani, ati kwa sababu mimi ni Mluya nisiende Mount Kenya. Na mimi nataka niambie Rigathi Gachagua, wewe venye umeambia Wajackoyah asikanyage Mount Kenya, na wewe pia amri kuu kutoka kwa Nuru Okanga usionekane Western. Ukionekana Western ni mimi na wewe, nitakuanguka kwa shingo. Kila mtu akule kwa kaunti yao, kwa sababu sasa imefikia hapo ati unaanza kupima kila mtu akanyage kwao. Itafika hapo na imeshafika. Mtu kama kiongozi has deputy president, uwezi kuja kwa media useme ati kiongozi fulani asikanyage hapa, ati mtu fulani asikuja hapa, ati fulani fanya hii. Sisi tumekataa hiyo maneno na tumekataa katakata na tumepinga kupinga 100%. Kama unataka kuleta ukabila katika nchi yetu ya Kenya, my friend Rigathi Gachagua, unasomea polisi kama watoto, unasomea machifu kama watoto. Rigathi Gachagua, inafaa ujue hiyo ofisi umechukua wewe mwenyewe, na inafaa ujue hawa polisi ambao unasomea, unakalisha chini unasomea polisi, wameandikwa na mwananchi. Sisi ndio tunalipa hao polisi mshahara. Heshimu polisi, heshimu machifu, heshimu madio na uheshimu PC, hata kama wako waheshimu. Thank you very much.